Bwana Yesu asifiwe. VCCT, tunamshukuru Mungu sana kwamba tuko siku ya tano na ya mwisho ya Morning Glory, mfululizo wetu huu ambao unaangalia kanisa kama mahali pa faraja, ulinzi na upaji tele, ikiwa na lengo la kutia moyo uweze kujishughulisha na kujihusisha na shughuli mbalimbali za kanisa. Tulianza Jumatatu tukiwa na somo lenye kichwa familia ya faraja. Tukaja Jumanne tukiwa na umoja wenye ulinzi. Jumatano tukiwa na ushirika wenye upaji. Jana Alhamis tulikuwa na somo linalosema karama zenye kazi, tukaangalia namna gani ambavyo unaweza kutumika na kuwahudumia wengine pa kanisani. Na leo tunaenda kumalizia kwa kuangalia somo lenye kichwa kinachosema jamii katika jamii. Jamii katika jamii. Tunamshukuru sana mchungaji wetu Dr. Huruma Nkone kwa kutupatia nafasi, kwa kunipatia mimi nafasi ya kuweza kuwahudumia nyie, lakini pia kwa kutupatia nafasi ya kuwa na Morning Glory hapa kanisani ambazo tunaamini zinatujenga. Asante sana mchungaji kwa neema hii, na ninaamini kwamba masomo haya yamekuwa ni baraka kwako, wewe ambaye ni mshirika wa VCCT na watu ambao wanafuatilia VCCT sehemu mbalimbali duniani. Naomba tumuombe Mungu kabla tuenda kusoma maandiko yanayotuongoza katika neno la siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya neema ambayo umetupatia kusimama mbele zako tena. Siku hizi tano Bwana umekuwa ukituonyesha ni namna gani ambavyo kanisa ndio jibu lako Mungu wetu kwa ajili ya taabu na mambo mbalimbali yanayoendelea hapa duniani. Bwana tusaidie tunapomaliza siku ya leo kwenye somo la jamii katika jamii, tuone namna gani kanisa lako umelikusudia likawe na athari chanya katika jamii inayolizunguka. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Amen. Mungu akubariki sana unapoendelea kufuatilia somo hili popote pale ulipo. Andiko letu la msingi ni lile lile la waraka wa Waebrania, waraka wa ujumla kwa Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 23 hadi ule wa 25. Waebrania 10:23 hadi 25, Biblia inasema, na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwonavyo siku ile ya kuwa inakaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumatatu tulipokuwa tukiangalia kanisa kama familia ya faraja, tuliangalia sehemu hiyo ya maandiko haya inayosema tukaangaliane sisi kwa sisi. Tukaangaliane sisi kwa sisi kama familia yenye faraja. Tulipokuwa tukiangalia kanisa kama umoja wenye ulinzi, tuliangalia phrase inayosema bali tuonyane. Tulipokuwa tukiangalia kanisa kama ushirika wenye upaji, tuliangalia phrase inayosema na kuhimizana kwa upendo. Na jana tulipokuwa tukiangalia kanisa kama sehemu ya karama zenye kazi, tuliangalia phrase inayosema na kuhimizana katika kazi nzuri. Leo tunaangalia phrase inayosema kwa kadiri muonavyo siku ile ya kuwa inakaribia. Kwa kadiri muonavyo siku ile ya kuwa inakaribia. Neno inakaribia kwa Kigiriki ni engizo. Engizo ambayo hasa inamaanisha kitu kinachozidi kujongea, yani kadri muda unavyozidi kwenda na chenyewe kinazidi kuja karibu zaidi. Kadri muda unavyozidi kwenda na chenyewe kinazidi kuja karibu zaidi. Kwa kuwa kadri siku ile, akiongelea siku ile ambayo Kristo atarudi kulichukua kanisa, akiongelea siku ile ya hukumu ya ulimwengu mzima, akiongelea siku ile, basi anasema ile siku kwa kadri inavyozidi kukaribia, kwa kadri inavyozidi kuja kuwa karibu na sisi, kwa kadri inavyozidi kukaribia kuja, iwe ni motivation yetu ya kufanya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jamii katika jamii ndio somo letu. Tumekuwa tukianza kuiangalia dunia, na leo pia naomba nianzie hapo hapo. Dunia inawayawaya kama mlevi, Biblia inatuambia. Dunia iko confused, dunia haina tumaini, dunia iko lost. Kuna kuchanganyikiwa kwake kuko kwenye maeneo mbalimbali, kuko kwenye kila kitu. Ukiangalia mambo ya jinsia, dunia imechanganyikiwa. Mambo ya michezo, dunia imechanganyikiwa. Sasa hizi wanaume wanaenda kushindana kwenye michezo ya wanawake. Mambo ya ngono, dunia imechanganyikiwa. Kazi, mahusiano, afya, elimu, uchumi na kadhalika. Hakuna kitu chochote ambacho unaweza kutaja ambacho dunia haijachanganyikiwa, dunia haijapotea, dunia haijakosa tumaini. Sasa jibu la Mungu ni kanisa. Kanisa kama beacon of hope, kanisa kama sehemu ambapo tumaini la Mungu na kwamba maisha haya sio mwisho, maisha haya yana uendelevu, maisha haya yanaweza yakawa bora. Jibu la Mungu la hilo tumaini ambalo halizimiki ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni sehemu ambayo Mungu anataka ihusike kikamilifu ya kuleta tumaini kwenye jamii ya mahali pamoja ambapo hilo kanisa lilipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa siku ya kwanza hadi ya nne ya somo letu hili tuliangalia namna gani kanisa ni jibu la Mungu kwa kuangalia ndani, we were looking inward kuanzia Jumatatu hadi Alhamis. Leo Ijumaa naomba tuangalie outward, tuangalie nje ya mipaka ya kanisa letu. Bwana asifiwe sana. Sasa kanisa hili ambalo tunaambiana kwamba kwa kadri tunavyoona siku ile inakaribia, kwa kadri siku ile inavyokaribia, kwa namna gani tunaweza kuwa jamii katika jamii. Bwana asifiwe sana. Kama kawaida tunaomba tuangalie namna nne ambavyo kanisa linaweza kuwa jamii katika jamii. Namna ya kwanza, tumepewa mwito wa kwenda zaidi na nje ya mipaka ya kanisa. Tumepewa mwito wa kwenda zaidi na nje ya mipaka ya kanisa. Hapo naomba nisome Mathayo sura ile 28 kwenye kile ambacho sisi siku hizi tunakiita agizo kuu. Sura 28 ya Mathayo mstari wa 19 na wa 20. Biblia inasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo nanyi pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo sababu yetu ya kwanza na namna yetu ya kwanza ambayo tunaweza kuwa jamii katika jamii, kwamba jamii ya kanisa ambayo iko katika jamii ya inayotuzunguka, sababu yetu ya kwanza kabisa ni kwamba jamani, tumepewa mwito na Yesu Kristo mwenyewe. Kwa sisi kwenda nje ya mipaka ya kanisa, tunaposhiriki shughuli za kanisa ambazo zinakwenda nje ya kanisa, tunafanya kitu ambacho kinakuwa kinatii hili agizo kuu ambalo Kristo Yesu ametupatia. Kwa hiyo sababu yetu ya kwanza, namna yetu ya kwanza ni mwito wetu ambao tumepewa wa kwenda zaidi ya mipaka ya kanisa. Sababu ya pili na namna ya pili ni kuweka upendo katika matendo. Upendo wetu ambao Mungu ametupatia kwa wingi sana kwenye Biblia ni upendo ambao inabidi tuweke kwenye matendo. Waraka wa kwanza wa Yohana inaweka wazi kabisa kwamba watoto wadogo msipende kwa neno tu, lakini mkapende kwa tendo. Na tunapenda kwa sababu Mungu ametupenda kwanza. Sasa ule upendo wa Mungu ambao tunasema tunao kwenye maisha yetu, tuna nafasi ya kuweka kwenye matendo tunapotoka nje ya mipaka ya kanisa, tunapokuwa jamii ya kanisa ambayo inaathiri jamii inayotuzunguka. Kwa tuna uwezo kuweka upendo wetu kwenye matendo, kwa matendo ya fadhili, kwa matendo ya kuwatumikia wengine na mambo yanayohusiana na hayo. Sababu ya tatu na namna ya tatu ni kujenga madaraja ya kimahusiano. Ni kujenga madaraja ya kimahusiano, madaraja ambayo yanasababisha udongo wa mioyo yao uwe wenye rutuba unaoruhusu kupanda mbegu ya Injili. Kwa hiyo wakati mwingine sio rahisi kwenda moja kwa moja kwenye Injili, inabidi pajengwe mahusiano. Sasa hayo madaraja ya kimahusiano yanaweza kujengwa tu kama kanisa linajiona kama jamii ambayo iko katika jamii nyingine kubwa inayolizunguka. Sababu ya nne na namna ya nne ni kwamba kwa kufanya hivyo tunakuwa chumvi na nuru ya ulimwengu. Hapo naomba nisome Mathayo sura ile ya 5, kitabu cha Injili kwa kadiri ilivyoandikwa na Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 13 hadi ule wa 16. Ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe akisema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangazia wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Mungu, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kwa kanisa kujiona kama jamii ambayo iko katikati ya jamii nyingine kubwa, na sisi kwenda nje ya mipaka ya kanisa kama kanisa, tunafanya kazi yetu kama chumvi na kama nuru. Na chumvi ina kazi kwanza ya kuhifadhi, pili chumvi ina kazi ya kukoleza, kuleta ladha, lakini tatu, nuru ina kazi ya kuangaza. Kwa hiyo tuna kazi hizo zetu tatu. Kwanza, kuhifadhi yale mambo yote ambayo ni mema kwenye jamii yetu, ni jukumu la kanisa. Jibu la Mungu la kuhifadhi yote yaliyo mema ni kanisa. Kanisa ndio linalotakiwa kutoa definition, kusaidia watu waweze kuelewa kwamba jamani, haya ndio yaliyo mema. Kanisa linatakiwa liwe huo mwangaza kwenye jamii inayolizunguka. Lakini pia kanisa ndio linatakiwa lilete ladha ya maisha kwenye watu ambao maisha yao wanahangaika, wamekosa ladha, wamechanganyikiwa, wamekuwa confused, wamekosa tumaini. Jibu la Mungu ni kanisa kuleta ladha kwenye maisha yao. Lakini tatu, pale ambapo kuna giza kubwa, dhambi nyingi na uovu mwingi unaendelea huko nje, ni kanisa ndio ambalo linatakiwa litoe mwanga na liangazie maisha ya watu.
Kama nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu analiona kanisa sio jamii ambayo imejitenga kwa maana ya isolated. Hapana, Mungu anasema kanisa ni jamii katika jamii, ni jamii katika jamii. Ndivyo Mungu ambavyo analiona kanisa lake, ni jamii ambayo iko katikati ya jamii. Ndio sababu anasema Bwana huwa hatuwashi taa afu tukaiweka chini ya uvungu, lakini waga inawekwa juu ya kiango ili iweze kuangazia watu wote walio kwenye ile nyumba. Ndivyo ambapo Mungu analiona kanisa kwamba sisi sehemu yetu ni katikati ya jamii. Chumvi waga inawekwa ndani ya chakula, haikai nje. Ili iwe na ladha inabidi iwe ndani ya chakula. Chumvi ili iweze kuhifadhi inabidi ipakwe juu ya chakula. Nuru ili iweze kuangaza kwenye palipo na giza inabidi iwekwe juu ionekane. Ndivyo Mungu anavyoliona. Analiona kanisa sio kama jamii ambayo imejitenga ikifanya mambo yake yenyewe ya kujifaisha tu yenyewe, lakini anaiona kanisa kama jamii katika jamii. Tangu Jumatatu tumekuwa tukipitia ni namna gani ambavyo VCCT kama kanisa la mahali pamoja linajibu na linaonyesha namna gani haya mambo yanaweza kutokea. Tulipojifunza kuhusu familia ya faraja, tuliona hiyo inaonekana kwenye life center zetu. Tulipojifunza kutoka kwenye Umoja wenye Ulinzi, tuliona hizo ni idara zetu zile za umri, kuanzia kanisa la watoto, Preteens Church na training, Chosen Generation ya teenagers, The Bridge Youth Ministry ya young adults, ya wale watu vijana na mabinti. Tuliona Men of Victory idara ya wanaume, tuliona Women of Grace idara ya wanawake kama sehemu ambapo ni umoja wenye ulinzi. Tulipokuwa tukiangalia ushirika wenye utoshelevu, tuliangalia zile idara ambazo zinatujenga ili tuweze kupeana huo upaji, ushirika wenye upaji. Tuliangalia hapo idara yetu ya shule ya Biblia ya VBS, tuliangalia idara ya professional gathering, tuliangalia idara ya wanafunzi na maandiko, tuliangalia idara ya familia ambayo ina training mbalimbali za kabla ya ndoa, za baada ya ndoa na mwezi ule wa familia. Sasa jana tulipokuwa tukiangalia kanisa kama sehemu ya karama zenye kazi, tuliangalia idara nyingi nyingi sana ambazo zinatumika kwenye ule mfano wetu wa Jumapili moja tulivu. Na pale hatukutaja hata zingine nyingi kama wale ambao wanaandaa kule jikoni, ambao wanatumika kule jikoni, hatukutaja watu wa floor management. Wote watu zaidi ya 200 na kitu wanatumika kila Jumapili hapa kanisani. Leo naomba tujiulize, kanisa linapokuwa jamii katika jamii, ni idara gani ambazo ni sehemu ya sisi kufanya hayo mambo? Kwanza naomba nikutazamishe kwamba tuna idara ya social welfare hapa kanisani, idara ambayo inahusika na mambo kama kwenda ya mambo ya hospitali, kwenda kuona wagonjwa hospitali na mambo kama hayo, idara inayohusika kwenda kuwaona wafungwa na kuwapelekea misaada mbalimbali, idara inayohusika na kwenda kuwaangalia yatima kwenye vituo vyao na mambo yanayohusiana na hayo, idara ya social welfare. Tuna idara ya evangelism, ni idara ambayo inapeleka kanisa nje. Kama saizi tulivyo kwenye mwezi huu wa Go, tulikuwa tumebaki na siku hizi chache, idara hii inaongea moja kwa moja na jamii inayotuzunguka. Tuna idara ya missions. Tuna mfano, tuna umisheni ambao tunaenda kufanya kwenye kijiji cha Swagaswaga pale Dodoma. Ni nafasi ya sisi kwenda kwenye jamii ya Tanzania ambayo inatuzunguka. Lakini pia kuna idara ya follow up kwa ajili ya wale ambao wametoka kuokoka. Naomba nikutie moyo, hawa ni watu ambao wanahitajika wengi sana. Kwa sababu wameokoka watu kwa mamia yao, sasa tunaelekea maelfu sasa. Naomba nikutie moyo kwamba kama unaweza kufanya shughuli hii, jitolee. Wanatafutwa watu hawa waweze kufanya. Tuna idara ya media ambayo inafanya mambo kama ya live stream kama hii ambayo tunaiangalia YouTube. Wana handle social media hawa, wanawasiliana na jamii inayotuzunguka wakiwa wanaweza kuwafikia watu wa duniani kokote pale. Tuna idara ya professional gathering ambapo kama tunavyofahamu wanakuja watu ambao hata sio washirika wa VCCT, wengine ambao hata hawajaokoka lakini wanapata kitu fulani pale, kanisa linawahudumia kwa namna hiyo. Tuna idara ya VBS, ile shule ya Biblia ni bure, sio bure lakini iko wazi kwa hata watu ambao sio washirika VCCT kuja kujifunza pale. Tuna ibada yetu ya Jumapili, ni namna yetu pia kuwafikia jamii. Na tuna Jumapili moja siku hizi kwa mwezi ambao inaenda live kwenye channel ya Clouds TV. Ni sehemu yetu ya kufikia jamii. Tuna shule zetu za kanisa VCS. Tuna campus moja hapa kanisani Mbezi Beach, tuna ile campus ya pale Goba. Ni nafasi yetu ya sisi kuiathiri jamii kwa kupitia elimu. Tuna timu za mipira na michezo mbalimbali, sports. Ni sehemu yetu ya kuifikia pia jamii na kujenga madaraja ya mahusiano. Huwa tunakuwa na charity day ambapo watu wanatumia fani zao, kwa madaktari wanasaidia watu bure, wanasheria wanatoa msaada wa kisheria bure na mambo kama hayo ambayo huwa yanafanyika katika ngazi ya zoni zetu. Pia ni nafasi ya sisi kuifikia jamii. Na mwisho kuna mradi wetu wa sanctuary ambao pia ni sehemu ya sisi kuifikia na kuiathiri jamii.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiangalia utaona VCCT ni kanisa ambalo kweli linajitahidi kufanya shughuli hii ya kuwa jamii katika jamii, na ni nafasi yako wewe pia kuangalia namna gani ambavyo kama mtu ambaye umeokoka unaweza kuwa ni sehemu ya nuru, ni sehemu ya chumvi kwenye jamii inayotuzunguka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kadiri tunavyoona siku ile inakaribia, Mungu anatutia moyo. Kwa andiko letu pale la Waebrania 10:23 hadi 25 linaanza kwanza kwa kututazamisha kwamba jamani, yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Mungu ambaye ametuita kwenye mwito huu, kwenye wokovu huu ni mwaminifu. Kwa sababu yeye ni mwaminifu, tusiache kukutana, tusiache kuwa pamoja kama kanisa, kwa sababu kanisa ndio jibu la Mungu la mambo mbalimbali ambayo yako duniani. Ni Mungu analitumia kanisa kufikisha injili yake, kufikisha kweli yake ya Biblia, kufikisha geuko la mwili na roho na nafsi ya mwanadamu. Mungu anatumia kanisa kufikisha faraja yake na kadhalika. Lakini Biblia inatuambia wala tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Lakini kwetu sisi kama kanisa, kukutanika kwetu kusiwe desturi tu. Tukutane ndio, lakini tunapokutana tukakutane kama familia ya faraja, tukakutane kama umoja wenye ulinzi, tukakutane kama ushirika wenye upaji, tukakutane kama watu wenye karama zinazofanya kazi. Lakini zaidi sana tukakutane kama jamii ambayo iko katika jamii. Vision au dira ya VCCT kama kanisa ni winning souls for Christ, kupata roho kwa ajili ya Kristo. Mission ya kanisa la VCCT au dhima ya kanisa la VCCT, yani sababu yetu ya sisi kuwepo hapa, kwa Kiingereza inasema hivi: to penetrate and impact the community by spreading the good news of Jesus Christ and disciple them with passion for Jesus and vision for the nation. Kwa hiyo sababu yetu ya sisi kuwepo hapa ni kuifikia na kuiathiri jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo wapendwa, tusijione kama tuko kwenye kisiwa, tuko peke yetu, tuko tu tunatakiwa tuishi na kupiga mapambio hapa ndani. Tukumbuke agizo la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba yeye anatupasa twende nje. Na uzuri ni kwamba hata dhima ya kanisa letu, hata sababu ya kwa nini kanisa hili lipo iko wazi kwamba sisi tunataka kuifikia jamii na kuiathiri jamii kwa kupitia kuhubiri habari njema za Yesu Kristo na kuwafanya watu kuwa wanafunzi wakiwa na mwamko mzuri kwa ajili ya Kristo, lakini pia wakiwa na maono kwa ajili ya taifa la Tanzania. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama hayo ndio yanayofanyika hapa, kukujenga wewe uwe mtu mwenye passion for Jesus na vision for Christ. Kama hicho ndio kinachofanyika hapa, basi tusisahau kwamba sisi ni jamii katika jamii. Tunayo nafasi kama kanisa la mahali pamoja kuwafikia jamii ya ujumla, kuwafikia watu ambao wanatuzunguka, kuifikia jamii ya mahali hapa kanisa lilipo, kuifikia jamii ya Dar es Salaam, kuifikia jamii ya wanafunzi, kuifikia jamii ya Tanzania nzima, kuifikia jamii ya ulimwengu kupitia idara zetu mbalimbali ambazo tunazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapomaliza, naomba nisome andiko moja la Warumi sura ile ya 13. Waraka kwa Warumi sura ile ya 13. Nitasoma pale mstari wa 11. Warumi 13:11, Paulo anaandika akisema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Kwa kuwa sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Kwa hiyo Paulo anaungana na mwandishi wa Waebrania akisema, wapendwa, kila siku inavyozidi kwenda, ile siku ambapo Kristo Yesu atakuja, ile siku tutakapopewa miili mipya isiyoharibika, ile siku ya hukumu ya ulimwengu, ile siku Kristo anaporudi kulichukua kanisa, ile siku ambayo Paulo anaiita hapa siku ya wokovu wetu, anasema iko karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Kwa mfano, kama ile siku ingekuwa ni kesho, jana zilikuwa zimebaki siku mbili kufika, leo imebaki siku moja. Kwa hiyo kila siku ambayo tunayo kwenye maisha ya hapa duniani, tusilale wapendwa, tusilale usingizi wa rohoni, tusijisahau kwamba sisi ni jamii iliyo katikati ya jamii.
Tusijisahau kwamba sisi ni watu ambao tunatakiwa kuifikia na kuiathiri jamii inayotuzunguka. Tujihusishe na shughuli za kanisa hizi ambazo zinahusika na kwenda nje ya mipaka ya kanisa. Mwezi huu wa Go, siku hizi chache zilizobaki, lakini hata zaidi ya mwezi wa Go, peleka injili kwa watu ambao wa kwenye jamii inayotuzunguka. Fanya follow up. Wasaidie watu kwenye umisheni, jisajili kwenda kwenye umisheni wa swaga swaga. Peleka injili kupanda kanisa pale mahali. Shiriki kwenye kualika watu kwenye professional gathering. Share live streaming links za ibada za kanisa. Waambie watu kwamba ibada itakuwa live Clouds TV. Shiriki kwenye masuala ya social welfare ya kikanisa. Ukisikia kwamba kuna watu wanaoenda hospitali kama kanisa linaenda magerezani, au hata wewe mwenyewe fanya utaratibu, jiorganize watu wanne, watano, sita, fanyeni kuwasiliana na mkurugenzi wa mambo ya social welfare, nendeni fanyeni kitu fulani kwenye jamii, kwa sababu tunahitajika kama kanisa tutambue ya kwamba sisi ni jamii katika jamii. Mathayo 5:16 anasema ndipo watu wataona matendo yenu mema, halafu kwa sababu hiyo, kwa sababu ya kuiona nuru yenu, kwa sababu ya kuiona chumvi yenu, watamtukuza Baba yenu aliye mbinguni. Ili Mungu wetu aweze kutukuzwa, lazima tukumbuke kwamba sisi ni jamii katika jamii. Kwa hiyo shiriki, jihusishe na shughuli za hapa kanisani, jihusishe na shughuli za mahali hapa VCT kwa idara zake mbalimbali. Shiriki, wewe mwenyewe uwe sehemu ya familia ya faraja, wewe mwenyewe uwe sehemu ya umoja wenye ulinzi, wewe mwenyewe uwe sehemu ya ushirika wenye upaji, wewe uwe sehemu ya karama zinazofanya kazi, lakini zaidi sana wewe uwe sehemu ya jamii iliyo katika jamii. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya neema yako na neno hili la uzima ambalo Bwana tumejifunza asubuhi ya leo. Utusaidie Baba tukaishi ukweli huu na kwamba sisi ni jamii katika jamii kwa ajili ya utukufu wa jina lako takatifu. Tusijisahau kama kanisa, wala tusiwe jamii ambayo imejitenga, lakini Bwana tukaelewa kwamba sisi ni jamii katika jamii, jamii ambayo Bwana umeiita ikaiathiri jamii iliyoizunguka katika namna inayokupendeza wewe, kama Kristo ambavyo ametuita chumvi na nuru ya ulimwengu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Amen. Mungu akubariki sana. Tumefikia mwisho wa mfululizo wa masomo haya. Nikutie moyo kwamba utoe sadaka ya kumpendeza Mungu kwa ajili ya kuendelea kusapoti kazi ya Mungu inayofanyika hapa VCT. Kuna namna mbalimbali za kutoa ambazo zinaonekana hapo chini ya skrini yako. Shiriki kazi ya Mungu ambayo inafanyika mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, tukikumbuka kwamba sisi ni kanisa na kanisa ni jibu la Mungu pale ambapo dunia imefeli. Mungu akubariki sana, ukawe na wakati mwema. Amen.